Mizozo ya ardhi ni mingi. Mizozo ya ardhi ni mingi na sana hapa kwetu ni utapata kuwa kuna situations whereby ardhi moja inamilikiwa na watu wawili ama watu watatu. Hii ni shida lakini ambaye imeletwa na unfortunately serikali ama offices za maserikali, because ardhi moja inafaa imilikiwe na mtu mmoja na iwe na title moja. You can't have one property ambaye iko na title mbili.
Kweli.
Ni kuwa iwapo kutakuwa na title mbili ama zaidi ya mbili, then ni moja tu itakayokuwa sawa. So in a dispute like that, because most of the time kukiwa na dispute kama hiyo, kila aliyekuwa na title over ardhi hiyo atavuta upande wake kusema kuwa hiyo ardhi ni yake kihalali. So wakati ambapo kumekuwa na mzozo namna hiyo, na of course kukiwa na issue kama hiyo, ultimately lazima iende kotini. Iende kotini for the court to determine hii ardhi moja iliyokuwa sehemu fulani title yake ya kisawa ni ipi. Na it is very important because na wakati ambapo unanunua ardhi ni vizuri siku hizi uangalie the historical background. Historical background itakupatia the entire history ya hii ardhi, na in the history kuna uwezekano kuwa unaweza kupata kuna mahali ambapo, for example, doesn't make sense ama haingiani, uka question. So katika uchunguzi wako ardhi ni lazima uangalie hiyo so that ku avoid situation whereby unanunua ardhi ambayo iko na shida. So hiyo kwa kizungu most of the time, kwa kizungu, not most of the time, kwa kizungu inaitwa double allocation. Kwa property moja imekuwa allocated more than twice. And then situation nyingine ambayo sisi tuliokuwa na hapa hivi ni squatters. Ni squatters kuwa watu wanaingia katika maardhi ya watu na wanaketi na hawataki kutoka. So ardhi za watu is protected. Ni kuwa mimi, wewe ukiwa na ardhi yako kesho, I know that uta expect that mtu yoyote asiingie.
Kweli.
Na yule atakayeingia atakuwa ameingia kimakosa kama sina idhini yako. And it's very important that kuwe na protection na watu wajue kuwa, angalia, when it comes to mali ya watu, ni kuwa mimi bila ruhusa yake sifai kuingia, na iwapo nitaingia bila ruhusa yake, then of course then serikali na sheria zinafaa zichukue hatua. And then jambo lingine itakuwa ni most of the time utapata ni squatters na double allocation.